Kuna baadhi ya watu, na hili nafikiri sijui kama nishawahi kulizungumza, wakimaliza kuswali tu wasujudu. Nafikiri mshaona baadhi ya hii jambo linaanza kuwa sahihi, laendelea. Lisipotandikwa mapema hili litazidi, hii bid'a hii itazidi. Muulize yule mtu, we kwa nini wasujudu? Asema kwa sababu nashukuru mimi naswali swala kwa jamaa na nini, nashukuru bana. Kwa hivyo hii neema. Wewe wajua sujudu shukri ya sujudiwa wakati gani? Ni wakati neema mutajaddid mpya ambayo si ile ya kawaida unapoipata ndiyo wasujudu sujudu shukr. Jambo tumfikia ghafla hivi, alhamdulillah, jambo fulani umeliongoja kwa miaka mingi limekuwa, sujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisema hivyo kuwa kila baada ya swala wasujudu kumshukuru Allah kweli, kuwa wewe umeswali swala kama ile kwa jamaa, kwa hivyo washukuru ile neema, sio? Basi kuna neema nyingi sana zahitaji shukrani, itabidi sujudu shukru. Tuanza ukiamka tu asubuhi, ile nini? Ni neema. Kuna wengine wa kuamka wamelala wakafia katika usingizi, wangapi? Kwa hivyo wafanye nini? Akiamka tu asujudu, nashukuru, sujudu. Kisha ukishaamka ukisema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, hii pia neema Allah kukumbusha yeye kumtaja. Fanya nini? Sujudu. Kisha ukipiga hatua moja, hiyo pia nini? Neema, sujudu. Itabidi utembee hivi kama kuku ya dona dona kila mahali. Sasa utafanya baadaye wewe. Ukinwa maji tu lazima usujudu. Kuna neema kama upate maji baridi kwenye ile joto. Watokwa na jasho kisha upate maji baridi. Waweza kushukuru hiyo neema? Utamshukuru vipi Allah neema wewe kuna maji baridi katika joto? Raha kabisa, usikia sio? Tasujudu. Sasa hii sasa itakuwa tabu. Hatukufundishwa hivi katika dini yetu. Hii ni ghulu, kupita mipaka. Hakuna jambo kama hili. Ndio nasema ukisema kuwa wasujudu kwa sababu ikiwa kila neema, basi huwezi wewe, utabidi uishi maisha yako yafanya nini? Wewe wasujudu tu. Maana ukiangalia neema za Allah, Allah sema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kudhibiti idadi. Sasa sujudu zako zitakuwa ngapi? Kwa hii ni katika jahil ambao leo naona alianza mtu mmoja, labda mwingine akaona kwa nini sujudu? Nashukuru, hii nzuri, nishaipata hii. Mbona mtaki kusoma? Mkiletewa elimu ya kikweli mwakataa. Mkiletewa yale ya kweli yale, jamaa wanatuletea mpya bwana, ushaisikia hiyo? Si mpya. Ni kwa sababu wewe hutaki kusoma ndio tabu. Hakuna dini mpya. Wafundishwa yale yale aliyosomesha Mtume sallam. Lakini yale aliyosoma bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Ni ule ugeni wa Uislamu kwa sababu watu wengi wako mbali na kusoma.